Asante sana Sheila Chelangat kwa taarifa hiyo. Tukisonga mbele mtazamaji, mwili wa mwanaume mwenye umri wa makamo umepatikana hii leo ukiwa umetupwa kwenye kichaka katika eneo la Jomoko karibu na barabara kuu ya Thika ukiwa na majeraha ya risasi. Akithibitisha kisa hicho, kamanda wa polisi katika kaunti ndogo ya Thika Lawrence Muchange ni kwamba marehemu alikuwa amehusika katika kisa cha wizi alipokumbana na maiti. Nelson Mwereza na taarifa kamili.
Mwili wa mwanaume mwenye umri wa makamo umepatikana hii leo ukiwa umetupwa kwenye kichaka katika eneo la Jomoko karibu na barabara kuu ya Thika ukiwa na majeraha ya risasi. Kulingana na wakazi katika eneo hilo wakiongozwa na Francis Njuguna ambaye ni mwenyekiti wa nyumba kumi, wamesema kuwa marehemu alikuwa na watu wengine kwenye pikipiki na inadaiwa walikuwa wakitoroka baada ya kuhusika katika kisa cha wizi baada ya kumwibia mwanamke mmoja barabarani.
Walikuwa vijana wawili, walikuwa na bodaboda na wakapokonya mama mmoja simu yake. Kisha wakati walimpokonya, serikali naye ikawa iko karibu na pia mmoja wao akafyatuliwa, na ndiye huyo ameweza kukimbia mpaka pahali ameenda kuangukia.
Kulingana na Njuguna, visa vya wizi katika eneo hilo vimeongezeka katika siku za hivi karibuni, huku wanaojihusisha wakiwa vijana wadogo wanaohangaisha wakazi.
Na kumekuwa na visanga vya watu kupokonywa simu, wengine mabagi, wengine kupigwa kwa barabara mchana mpaka usiku. Ingawa serikali yetu imechukua jukumu, imeweka jukumu ya kuzunguka kwa hii highway, tungeomba waongeze nguvu, kuwe na askari kila wakati wanazunguka.
Akithibitisha kisa hicho, kamanda wa polisi wa kaunti ndogo ya Thika Lawrence Muchange ameeleza kupokea taarifa hiyo kutoka kwa wananchi ambao walimwarifu kuhusu ufyatulianaji wa risasi katika eneo hilo na kuelekea katika eneo la mkasa.
Hatujaweza hasa kujua ni akina nani wamempiga risasi, sababu hakuna officers kutoka area yangu alikuwa kazi upande huu, lakini kutokana na wananchi wanasema huyu mtu alikuwa amenyang'anya mama kibeti na simu pale kwa highway.
Mwili huo umepelekwa katika chumba cha kuhifadhia maiti cha Kago katika eneo la Thika, huku kamanda wa polisi akihakikishia wakazi usalama wa kutosha.
Tunahakikisha wananchi tuko nje 24/7 kuweka usalama yao. Hatutakubali hii vijana kidogo kidogo wenye wanataka kuharibu na kuibia wananchi hawatapata nafasi katika hii area.
Nelson Mwereza, TV47.